Yaani iko kitu kiko hivi, ule unakuwa ni mpango, ule unakuwa ni mpango ambao unaotengenezwa kwa ajili ya kufanya trending, kwa sababu ukienda klabu kuna ma screen, yani ma TV yale makubwa.
Yeah.
Ehe, klabu zipo tena, hasa maklabu haya yaliyochangamka makubwa makubwa, unakutana na ma TV makubwa yale ya nchi ngapi huko, 70 huko makubwa.
Makubwa makubwa. 70.
Sasa ule unakuwa ni mpango ambao tayari yule dada ama huyo Prince alishajirekodi akiwa anasherehekea birthday ya mume wake Jux akiwa yupo na mtoto wake. Ilivyofika muda watu wamekunywa wamekunywa wamekunywa, imefika saa 6 kamili, watu wanamuisha Jux happy birthday, happy birthday, ndo wakawasha sasa hizo skrini. Yule mwanamke akawa anaongea. Jux mwenyewe alikuwa surprised, ila sasa I don't know kama walipanga kweli au hawakupanga, lakini Jux yeye pia alikuwa ameshangaa, amefurahi kumwona mke wake na mtoto wamemuishi, na kwa mara ya kwanza Jux anauishi ama anasherekea birthday yake akiwa na mke na mtoto kwa mara ya kwanza.
Ama wakupanga. Na mtoto. Hiyo wala ya kwanza.
Lakini kitu kingine ambacho Jux anachotaka kufahamu kwamba ndoa yake ni mbichi ama changa.
Changa kwa lugha nyingine.
Ehe. Ndoa yake ni changa, bado hajakutana na misukosuko. Na uzuri wa haya mambo, kwa kuwa yeye mwenyewe kaamua mambo ya furaha ayaweke, hata siku tukiona hivyo vitu havitokei tutajua tu hawa watu hawana furaha.
Au wanao lakini ni ya kawaida ama tayari mazoea yanatamba.
Tayari mazoea yashafika kikomo,
Unajua kwa sasa hivi sufuria bado hata hazijachakaa.
hazijaanza kuchakaa chini.
Hazitafutiwi hata majivu ya kusuguliwa. Bado mpya.
Yaani sasa hivi bado hata upinde wa nani zile kona kona za nyumba bado hawajazimaliza kuzifahamu. Kwa hiyo Jux kashajitengenezea maisha yake ya furaha kuyaonyesha kwenye mitandao. Itakavyoenda tukiona furaha zile ambazo anazozishare kwenye mitandao zikiwa zinapungua, watu watajiuliza, na watu wakiwa wanajiuliza na wakimuuliza Jux asiache.
Kuna